Jua, yaani ikiingia tu adhuhuri, hapo ndio muda unaanza na unaendelea ila tului alfajr, mpaka kuchomoza alfajiri ya kesho. Hapo ndo muda wa kurembea kwa mwezi 12 umemalizika. Taratibu za kurembea kama tulivyofanya jana, unarembea nguzo ya kwanza, mawe yako 7. Ukimaliza unakaa pembeni unaomba dua. La, kama ulipewa mtu kakupa mtu mawe yake umrembelee, kabla ya kusoma dua, ukimaliza yako utamrembelea na yeye. Ukimaliza kurembea yale ambayo mawe uliwakilishwa ufanye, basi utakaa pembeni utaomba dua kwa kadri itakavyowezekana, ikiwa umeelekea kibla. Ukimaliza utakwenda jamra ya pili, utafanya hivyo hivyo, halafu utakaa pembeni utaomba dua. Ukimaliza utaelekea jamra ya tatu, utarembea mawe. Ukimaliza hakuna dua. Jamra ya tatu ukimaliza hakuna dua. Baada ya hapo, anayetaka kurudi Makka ruhusa, na anayetaka kurudi Mina kulala kwa ajili ya mwezi 13 pia ni ruhusa. Allah subhanahu wa ta'ala ruhusa hiyo kaielezea katika kauli yake, alhajju ashhurun ma'lumat. Aya hii imekwenda alhajju ashhurun ma'lumat, mwisho Allah akasema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Faman ta'ajjala fi yawmayn, yule atakayefanya haraka akaondoka Mina baada ya siku mbili. Siku mbili ni zipi? Kwa sababu kuna siku mbili hizi ni katika zile tatu za ayami tashriq. Siku mbili anazozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala ni kati ya zile tatu za ayami tashriq, yani kuanzia mwezi 11, 12 na 13. Sasa kati ya siku tatu hizi ambazo ndo zinarembelewa jamrati tatu zote, Allah anasema atakayefanya haraka kuondoka Mina baada ya siku mbili, fala ithma alaihi, huyu hana makosa wala hana dhambi kwa kufanya hivyo, na ibada yake ya hija iko sawa. Waman taakhara fala ithma alaihi liman ittaqa, na yule atakayeamua kuchelewa kuondoka Mina baada ya mwezi 12 kurembea mawe, akabaki akalala mwezi 13, akarembea mawe mwezi 13, alafu tena ndo akaondoka. Maanake baada ya mwezi 13 kurembea mawe hakuna siku nyingine ya kuongeza. Ukiongeza itakuwa umeleta uzushi katika ibada ya hija. Kwa hiyo na yule atakayechelewa akabaki akalala mpaka mwezi 13 akarembea na mwezi 13, fala ithma alayhi liman ittaqa, naye pia hakuna makosa kwake yeye, liman ittaqa, kwa wale ambao wanaotaka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ruhusa ya dini imetolewa. Atakayetaka atafanya hivi, atakayetaka atafanya hivi, na wote watakuwa wamepatia katika ibada yao ya hija, na hija imekamilika. Lakini kuna tofauti, atakayebaki mwezi 13 akarembea na mwezi 13, yeye kaongeza fadhila na ujira katika hija yake na kazidi kuipamba hija yake. Na atakayeondoka kabla ni sawa sawa kwamba kaacha jambo ambalo la sunna tu. Lakini kwa yule ambaye atakayechelewa kutoka hapa Mina mpaka jua la magharibi likazama, magharibi ya leo likazama, ilhali yeye yuko hapa Mina, hana azma ya kuondoka. Nikisema hana azma ya kuondoka, inaweza kuwa pengine umo ndani ya basi wewe, jua bado umeingia kwenye basi la asiri, lakini kutokana na foleni na nini kuchelewa mpaka jua linazama, wewe basi yako haijatoka katika mipaka ya Mina.
Wewe unaruhusika kutoka kwa sababu jua limezama kweli na bado uko Mina, lakini ulikushakuwa na azma ya kutoka, lakini kutokana tu na foleni zimekuzuia. Lakini yule ambaye jua litamzamia hapa wala hana azma ya kuondoka, hawezi kubadilisha maamuzi wakati jua lishazama. Huyo atalazimika, maanake khiari yako iko hapa baada ya kurembea mpaka jua kuzama. Ukisha kurembea mpaka jua kiuzama, hapa una maamuzi, uondoke au ubakie. Jua likishakuzama huna tena khiari, huna maamuzi mengine isipokuwa sheria imekulazimisha ufanye nini? Ubakie, ulale, urembee. Na usipofanya hivyo itabidi uchinje, kwa sababu utakuwa umeacha wajib min wajibati alhajj, itakuwa umeacha wajibu katika wajibu za hija. Nafikiri tumefahamiana. Hii ndio ibada ya leo, wala hakuna ziada. Na kwa wale watakaobakia kesho, basi tunamaliza kabisa. Na kesho ni mtindo huu, hakuna jingine la ziada isipokuwa tu kesho ukimaliza utaondoka time yote. Kama utaondoka time hiyo hiyo, utaondoka baada ya magharibi, utaondoka baada ya isha, hakuna cha kukuzuia tena. Nafikiri tumefahamiana. Sasa tumemaliza ibada ya hija, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila ibada tunatakiwa tuichunge baada ya kuimaliza. Pia kila ibada ina alama zake, au ibada ina alama za kukubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa ibada ya sala, Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya sala inakataza uchafu wa zina na maovu mengine yaliyobaki. Ukimkuta mtu anasali halafu bado ni mzinifu, unamkuta mtu anasali bado ni muongo, mtu anasali bado ni mwizi, bado ni hivi, bado ni hivi, tambua kwamba huyo haendi kusali wala hana sala. Huyo anakwenda akiinama akiinuka. Huwezi wewe unasali bado ni mzinifu. Hakika ya sala ile ya kweli hasa inamkataza mtu na maasi yote. Hata siyam Allah alivyoifardhisha akamalizia aya kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo na madhumuni ili mpate ucha Mungu, na hakuna mcha Mungu mwizi. Tambua hakuna mcha Mungu muongo, sawa? Kwa hiyo hakuna mcha Mungu aliyekuwa katika sifa hizo akadumu nazo. Kuteleza anaweza akateleza, lakini kudumu nazo hakuna. Sasa dalili ya hija yako kukubaliwa ni kwamba wewe utakapoondoka hapa, basi uwe ni katika watu ambao wamenyooka katika ule mstari ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka tuwepo katika mstari huo. Bila hivyo utakuwa wewe umekuja kufanya utalii huku, ukirudi ukawa hadithi ya watu, kuna Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafa, kuna Jamarat, msikiti wa Maka umekaa hivi, msikiti wa Madina umekaa hivi, basi si vinginevyo. Wazee wangu mahujaji na ndugu zangu, watu wengi wako hivyo, hawako tayari kubadilika na wametoshelezeka Uislamu wao kubakia katika nguzo tano. Ndo kamaliza kwamba yeye mtu ni Muislamu kwa sababu ametamka shahada au amezaliwa katika Uislamu. Yeye ni Muislamu kwa kuwa anasali na anafunga, na pengine kwa kuwa na uwezo anatoa zaka, na leo kaja hija, kamaliza. Lakini kamtizame katika biashara zake, nini anafanya? Anakula haram. Mtizame katika miamala yake, ana akhlaqi mbovu kabisa. Na ad-dinu al-muamala, Dini ni matendo, matendeano.